Tunapozungumzia timu ambazo hufanya vizuri sana kwa kuiwakilisha vyema Tanzania kwenye michuano ya klabu ya CAF, huwezi kuacha kuitaja Simba Wekundu wa Msimbazi. Na hivi sasa katika msimu huu 2025-26, Simba ambao wanawakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa pamoja na watani zao wa jadi Yanga wameanza vyema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji Gaborone United, mechi iliyochezwa kule nyumbani kwa Gaborone United ambako ni nchini Botswana. Ni katika dakika ya 6 ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza kwa kuonyesha ukomavu wa hali ya juu kwenye michuano hii, wakijua wanacheza ugenini. Pale palipohitajika kuumiliki mchezo, pasi za kutosha walifanya hivyo, lakini palipohitajika kuzuia wakiwa wengi chini, tunasema low block, pale palipobidi walifanya hivyo, lakini wakati mwingine pale palipohitajika kumanage mchezo kuhakikisha wanaondoka na ushindi walifanya hivyo. Kwa ujumla Simba walicheza kikubwa katika mechi ambayo walihitaji zaidi matokeo na ndicho kilichotokea. Wameanza vyema na sasa ni kana kwamba tayari wana nafasi kubwa ya kusonga mbele katika hatua inayofuata ambayo watacheza dhidi ya Simba Bora ya Zimbabwe au Nsingizini kutoka kule nchini Eswatini, ambapo mwisho wa siku mshindi ndiye atakayekwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo inafahamika wazi ushindi wa bao 1-0 uliopata Simba leo hii, maana yake ni kwamba kwenye mechi ya marudiano jijini Dar es Salaam watahitaji kupata ushindi wowote. Simba watahitaji sare yoyote kuhakikisha kwamba wanalinda ushindi huo na hatimaye kusonga mbele. Leo hii Simba walipata bao hili katika dakika ya 6, bao zuri la kichwa lilowekwa wavuni na Elie Mpanzu Kibisawala, ikitokana na jitihada za teamwork, kucheza kwa pamoja. Ni kwa sababu gani? Mpira ulianzia kwa Jasha Hua, kama tunakumbuka vizuri, alimpa Neo Maema, Neo Maema kwa brain kubwa, ubongo wa hali ya juu katika kuwadhuru wapinzani kwa miguso michache, alihakikisha anawashawishi mabeki wawili wa Gaborone United kusogea kwake na hivyo kumfanya Shomari Kapombe, nahodha wekundu wa Msimbazi, kuwa huru katika eneo la pembeni kulia. Alipompa mpira huo, tunakumbuka vizuri hapa, tunakumbushana tu, akapiga cross yenye umbile la V ambayo ilimaliziwa vyema na Mpanzu. Wakati huo Selemani Mwalimu alianza kama mshambuliaji kinara leo hii akiwa amewahadaa mabeki takribani wawili, hakikisha hapati fursa ya kupokea mpira kutoka kwa Kapombe, jambo ambalo lilimfanya Mwalimu aliyefika kwa kuchelewa kuunganisha mpira wavuni. Bao lile lilivyofungwa na kuwapa ushindi inadhihirisha wazi kwamba kile wanachokifanya ni maelekezo, ni kile ambacho ameshakifanyia kazi mazoezini. Simba katika muda mwingi wa mchezo walikuwa wakifika zaidi katika lango la Gaborone United, ambao na wao chini ya kocha wao Mbulgaria Dimitar Pantev walikuwa wakifika pia katika lango la Simba, lakini bahati mbaya kwao ukuta imara wekundu wa Msimbazi Simba ukiongozwa na Rushine De Reuck akiwa na Chamou Karaboue, lakini baadaye kuelekea mwishoni mwa mchezo aliingia Wilson Nangu kwenda kuimarisha ulinzi katika eneo hilo kuhakikisha wanaondoka na ushindi huo wa bao 1-0. Leo hii kocha Fadlu Davids katika muundo wake wa kikosi kama kawaida, baada ya golikipa Kamara alionekana kuanza na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ambapo leo hii kwenye kikosi chake kocha Fadlu Davids alidhihirisha namna gani Simba ilivyokuwa kubwa na kikosi kipana, kwa sababu wachezaji kadhaa ambao huzoeleka kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa siku za karibuni hawakuanza. Kwa mfano katika eneo la kati, beki wa pembeni kwa mfano leo hii alianza kijana Anthony Mligo miongoni mwa mabeki wake wanne. Upande wa kushoto alicheza Mligo ambaye hii ni mechi ya kwanza ya maisha yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha Fadlu Davids alimwamini na akampa game nzuri, akacheza vyema katika kuhakikisha wanatekeleza mipango ya Simba kwenye kuzuia na kushambulia kutokea kushoto. Lakini eneo la kati Rushine alicheza pamoja na Chamou Karaboue, maana Abdurazak Hamza hakuanza, ambaye naye huanza mara kwa mara. Eneo la kiungo hii alianza Nabi Kamara na wala hakuwapo Yusuf Kagoma. Nabi Kamara alianza na Alassane Maodo Kante katika partnership iliyofanya kudhibiti mashambulizi kadhaa kupitia eneo la kati ya Gaborone United na kuifanya Simba katika eneo hilo katika baadhi ya nyakati kuwa watawala wa mchezo kwenye eneo hilo. Lakini kwenye eneo la pembeni Kama kawaida Kapombe alianza kwenye viungo watatu wa ushambuliaji. Mwalimu leo hii aliwaanzisha Mpanzu kutokea eneo la kushoto, alikuwepo Jean Ahoua, alikuwepo vile vile Neo Maema kwenye upande mwingine, huku mshambuliaji kinara leo hii sio Jonathan Sowah wala hakuanza Steven Desse Mukwala, badala yake alianza mchezaji kimataifa wa Tanzania ambaye anaitumikia Simba kwa mkopo akitokea Wydad Casablanca, namaanisha Selemani Mwalimu. Ndivyo walivyoanza leo hii, na kwa kiasi kikubwa eneo hili la kati lilikuwa tatizo kwa Gaborone United, hasa kwa watatu Mpanzu, Ahoua, Neo Maema ambao walikuwa muda mwingi wakiwachachafya walinzi wa timu ya Gaborone United kwa kasi yao na pasi zao. Ni katika mechi ambayo Simba walicheza kikubwa kama vitoka kueleza, kwa sababu kila mpira ulipovuka katikati mwa mstari wa uwanja, hawa wanne wote walikuwa katika eneo hilo wakiungana na beki mmojawapo, na hasa Kapombe upande wa kulia, lakini vile vile Abi Kamara alikuwa akiungana nao katika baadhi ya nyakati kufanya Simba iwe imara zaidi. Ikumbukwe wamecheza na Gaborone United. Gaborone United katika ligi kuu ya Botswana ndio mabingwa msimu uliopita. Gaborone United katika ligi kuu ya Botswana kwa msimu huu mpaka sasa wanashika nafasi ya 5, lakini ni kwa sababu wana mchezo mmoja kiporo. Vinara Township Rollers wamecheza mechi 6, wana pointi 14. Wao wanashika nafasi ya 5 kwa kuwa wamecheza mechi 4, wana pointi 10. Lakini hawa Gaborone United wana mabao 10, wameruhusu mawili. Ni miongoni mwa timu zinazofunga sana katika ligi kuu ya Botswana msimu huu. Vinara wana mabao 13, wao wana mabao 10, wapo katika nafasi ya pili kwa kufunga mabao mengi, ingawa wamecheza mechi chache ambazo ni mechi 4 tu. Katika wale wanaoongozwa kwa upachikaji mabao ni pamoja na Mpho Kagaswane, alikuwepo uwanjani leo hii. Kagaswane ana mabao 3, mfungaji bora katika ligi kuu ya Botswana msimu uliomalizika. Tatayaone Kamanyane alikuwemo uwanjani msimu uliomalizika, alikuwa miongoni mwa wafungaji bora, yeye na Jean Lwamba wa Tafik, wote wakiwa na mabao 15. Leo hii alikuwepo uwanjani na katika msimu ameshafunga mabao mawili. Kwenye mechi ya leo walidhibitiwa vya kutosha kana kwamba hawakuwapo uwanjani, ingawa Gaborone United kuna baadhi ya nyakati walikuwa wakiupiga mwingi, walipata nafasi mojawapo alipata Thatayaone katika kipindi cha pili, huyu mfungaji bora Thatayaone Kamanyane, lakini alipiga hewa, miongoni mwa matukio ambayo yaliwafanya wafike langoni. Mwisho wa siku Simba wakapata ushindi wa bao 1-0 waliostahili kutokana na namna walivyocheza, lakini ingawa ushindi wa ugenini unawakaribisha zaidi katika kufuzu kwenda hatua inayofuata, lakini kwa namna walivyocheza Gaborone United mechi hii inaonekana dhahiri kwamba kwa kocha Fadlu Davids na wachezaji wake haijaisha, kwa sababu walionyesha kiwango cha juu katika baadhi ya nyakati walikuwa wakipishana na Simba. Kuna wakati Simba walitumia uzoefu wao kuhakikisha wanakuwa wengi katika eneo lao, kwamba ule mpira waliokuwa wakiumiliki zaidi, pasi zao hazileti madhara kwa sababu hawafiki moja kwa moja kwa goalkeeper Musa Pimpin Kamara, na hata mara chache walizofika Kamara alikuwa kwenye kiwango bora kuhakikisha wanakuwa salama. Kazi kwa Fadlu Davids na kikosi chake ni kuhakikisha wanalinda matokeo haya katika mechi ya marudiano ambayo wana Simba wa Tanzania wanapaswa kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono Simba, wawakilishi hao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kuhakikisha wanaendeleza yale ambayo huyafanya siku zote kuanzia msimu 2018-19 mpaka sasa. Simba kwenye michuano ya CAF, iwe ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, hatua ya chini kabisa huishia ni robo fainali. Ndio. Na msimu uliomalizika 24-25 Simba walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunatambua vizuri walicheza dhidi ya RS Berkane. Lakini msimu wa nyuma yake, kwa maana msimu wa 2023 2024, Simba walicheza robo fainali ligi ya mabingwa walipokutana Al Ahly na kutolewa kwa jumla mabao 3-0, lakini Al Ahly walikwenda kuwa mabingwa. Simba ni wazoefu hizi kazi na wameanza na mguu mzuri wakicheza vyema kwa mechi ya ugenini, ikiwa pengine tunaweza kusema ni majibu pia kwa wapinzani wao Yanga ambao wakiwa ugenini nchini Angola walipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Wiliete. Lakini pia Azam leo hii nao wameshinda kule nchini Sudani Kusini na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele katika michuano ya kombe la shirikisho. Singida Black Stars wameshinda nchini Rwanda walikocheza dhidi ya Rayo na hivyo pia kujiweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele katika michuano ya kombe la shirikisho. Je, itakuwa vipi Simba chini ya kocha Fadlu Davids itaendeleza ubabe wake katika mechi ya marudiano na hatimaye kuendeleza tabia yao ya kwamba lazima wafike hatua ya robo fainali na msimu huu wakidhamiria kwenda mbele zaidi? Inakumbukwa katika kikosi cha leo nyota kadhaa walianzia nje akiwamo Steven Desse Mukwala kama ilivyotoka kueleza, kudhihirisha namna ambavyo walivyo na kikosi kipana msimu huu, kwa sababu Licha ya kuanza nje kwa Mukwala, licha ya kuanza nje kwa kina Joshua Budo Mutale ambao alikuja kuingia, licha ya kutocheza kabisa kwa Jonathan Sowah, bado Simba ilicheza vyema na kupata matokeo walioyahitaji kwenye mechi hii ya ugenini. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.